Lazima ijue hii maneno. Hakuna vile utakuja kutuletea bursary ya 3,000. Kuna school fees ya 3,000?
Hakuna.
Afadhali achukue hizo resources, atafute wale watoto they are in a need. Alipie watoto the full amount. Hawa watoto tujue wamesoma, lakini kuwalipia 3,000, hiyo ni kama reward, hiyo ni kama hongo, kutumia resources zetu kuhonga watu. Because if you give 3,000 to each student, shule gani inasoma ni 3,000?
Hakuna.
Hakuna.
Kweli.
Hiyo ni njia moja ya kuleta siasa katika bursary. Yeye watu wangekaa na committee, angalie machifu. Kama yeye angekuwa ni mtu mzuri, angeangalia chiefs ambao wanakaa, wanajua watoto wale ambao wako na shida, sio watu individual, because watu individual watakuwa na interest zao na jamii zao, because hata watu wengi wameweka watoto wao.
So the individuals ni is Spana boys and Spana girls.
Exactly, and that is what they are doing.
Good.
Ana reward wale watu ambao wanafanyia campaign.
Is a rewarding.
Na kama yeye ni ukweli, asimame hapa athibitishe, aseme, "Njoroge, whatever that you are unaongea, mi ni mtetezi wa haki." Aseme ni uongo, because nitakwambia fulani si ni campaigner wako, fulani si ni campaigner wako, fulani ni campaigner wako. Nani alichukua hapa bursary kwenda kugawa? Si ni marafiki zako?
Yes.
Na hiyo ndio kitu ambacho sisi tunakataa Kajiado East, kama wakaaji wa Kajiado East.
East.
Na wakati huu ndio tunapigania, na ndio unaona media ilikatazwa wakati ambapo kulikuwa kuna launchiwa ama wana launch mambo ya kupeana bursary. Wakahakikisha ya kwamba media hazijaingia katika hiyo ofisi, ama sijui kama Top Prime iliingia, I don't know. Lakini media nyingi haziingia.
Hatukuingia because hakukuwa pia hata mwaliko hakuna.